Ya Mpiganiaji Wa Uhuru Chini Ya Kundi La Maumau Hayati Zurieri Moturi Inataka Serikali Kuikumbuka Na Kuweza Kutambua Moturi Kama Shujaa Nchini. Wakati Taifa Likiadhimisha Siku Ya Mashujaa Nchini, Familia Hiyo Imehoji Hadi Sasa Mpendwa Wao Marehemu Zurieri Moturi Hajapata Kutambuliwa Miaka Kadhaa Tangu Kufariki Kwake, Licha Ya Yeye Kuwa Miongoni Mwa Watu Waliokuwa Mstari Wa Mbele Kupigania Uhuru Wa Taifa. Hii Hapa Taarifa Hiyo.
Good. Na mimi naitwa Noah Muturi Maranga, ni mfana watatu wa Machiri.
Wakati mzee alikuja kuchukuliwa na hao wazungu, ya kwamba tena ni Mau Mau, na sisi hatukujua Mau Mau ni nini. Tulikuwa mzee alikuwa anatuambia sisi tunataka uhuru ikuje, Waafrika wajisimamie, wazungu waende kwao, nyakati zao zimeisha. Mzee alikuwa na mabunduki 170 kwa nyumba, bastora 150. Nyakati hizo hao wazungu walikuja kumchukua, na ndio raundi ya mwisho.
Hivyo tungependa sana huyo mzee ambaye alifanya hii kazi, kwa sababu alikuwa ndiye alikuwa akisimamia Gusii nzima, Nyamira na Kisii, ili akumbukwe, kwa sababu wengine kama Kebaso alikumbukwa akapatiwa useneta. Huyu mzee alipopata uhuru alikuwa KANU chairman, lakini hakuwa kwa muda mrefu kwa sababu hakuwa na masomo makubwa kama wengine. Kwa hivyo hata hawakumkumbuka wampatie hata kitu kidogo. Sisi kitu ambacho tunataka kusema ni kwamba huyu mzee ni vizuri akumbukwe. Iwe ni ka monument ambacho kanaweza kutiwa pahali, ni shule ambayo itapatiwa jina, au ni street hata kwa Kisii yetu, ili tujue kwamba kulikuwa na Zurieri Moturi Kiarie ambaye alileta Wakikuyu wakaja hapa Kisii.
Lakini kitu tunasema serikali ilitusahau, hata ingawa walijua baba yetu aliumia, alipigana. Hata ukienda pahali analala pale kuna nyumba, pahali kaburi yake iko hapo na nyumba yake hiyo iko hapo. Lakini hakuna mtu alikuja kugeuza ati wacha tutafute ile mzee alipigania uhuru. Atafuta hata mtoto yake mmoja. Unaona sasa ndugu yetu ndio huyu amesema ako over 90,000, 90 years. Hana aliretire, yes. Kwa nini hawakukuja kumuuliza watu watoto yenu?
Abakwani bwerebe Jane Paul.